Sasa inafikia hatua mpaka videographer wako anapigwa jukwani, yani anatolewa.
Lukambo.
Anatolewa na wewe uko pale. Haiji kutokea, yani unajua lazima tupendane, mwenzio anapopata tatizo tuungane kwa pamoja. Lile ni tatizo kwa sababu pale sasa angechelewa dakika mbili ule alikuwa na kabo ule, angejinyea pale. Kiba ni mkubwa, hawezi kujibishana na Shishi. Okay. Umeenda pale kama hata kama hujaalikwa, lakini wewe kufika tayari wewe sasa ni mwalikwa. Kitendo cha wewe kufika tayari wewe sasa ni mwalikwa, sababu kama hujaalikwa ulifuata nini?
Yes, bana, mambo vipi? Leo ni siku nyingine nzuri. Mimi naitwa Nicky Tozi na mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri kwenye time hapa si mwingine ni Danson TK. Ai. Sasa unajua nini? Leo nimepata nafasi ya kukutana na my brother ambaye tumekuwa tukipiga naye story nyingi sana na of course tumekuwa tukipenda kile ambacho yeye anakifanya na huwa na madini mengi sana. Kama hujawahi kupata nafasi ya kukutana naye, kwa mimi ambaye nimekutana naye, waga na enjoy sana kukutana naye kwa sababu waga na madini mengi na of course kuna vingi waga ananifundisha. Au sio? Ni Hbaba. Tupo naye leo tupiga naye story nyingi sana na of course nimekuwa surprised kwa sababu nimesikiliza ngoma yake ambayo amemshirikisha Sholo Mwamba. Ni bonge moja la ngoma na singeli, na of course mimi sikuwa nimemzoea kwenye muziki huu ambao umeutoa sasa hivi, nishamzoea kwenye maadhi fulani hivi, lakini sasa hivi amekuja na singeli. Nitamuuliza kwa nini singeli na si muziki ule ambao tumekuzoea nao. Mambo vipi kwanza?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu kabisa.
Mzuka mwingi.
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Unajua ukiamka salama na ukafanya interview ukiwa salama ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi nasema alhamdulillah.
Okay.
Yeah.
Anyways, kama nilivyoanza nimekuwa surprised sana kuona kusikiliza nyimbo yako mpya kwa mara ya kwanza kabisa kwenye maadhi ya singeli, tofauti sana na vile ambavyo umekuwa ukifanya. Niambie kwa nini singeli round hii?
Singeli ni mziki wetu, kwa hiyo tukiupambania vizuri tutafika mbali, kwa sababu unajua kwenye maisha yani mimi nadhani wasanii wote kama tungekuwa kitu kimoja hivi kwenye kupambania singeli tungefika mbali sana.
Okay.
Yes.
Okay, singeli ni mziki ambao umetambulishwa miaka sio mingi sana nyuma, na unasema singeli ndo muziki wetu. Kwa nini unasema singeli ndo muziki wetu wakati tunaona Bongo Flava imeanza nyuma kabla ya singeli?
Bongo Flava ndio singeli.
Okay, singeli ndo Bongo Flava.
Yani ndio maana wanaoimba ni wanamuziki wa Bongo Flava. Yes. Na singeli imezaliwa kutoka kwenye taarabu. Yes, yani kizazi cha singeli kimetokea kwenye nyimbo za taarabu. Kwa hiyo singeli ni mziki ambao yani mimi nasema ile kwamba kutangaza kitu chetu. Tuna uwezo tukapambania na tukafika. Kabisa, kwa sababu hata mimi nilivyofanya hii ngoma, rafiki zangu wengi kutoka nchi ambazo ni tofauti wameipenda sana ngoma. Na wengi wananipigia sana Simba na ndugu yetu, kwa ulichokifanya ni kitu kikubwa sana. Na hii ni staili gani? Ndio unamwambia inaitwa Afro Singeli. Kwa hiyo ni singeli ambayo ni mziki wa Kiafrika, ni mziki wetu sisi wenyewe. Kwa hiyo lazima tuupambanie mziki wetu ili tuweze kusogea, lakini simaanishi kwamba tafanya singeli kila siku, hapana. Lakini kama mtu una nafasi ya kuimba singeli vizuri, imba. Usikurupuke kwenda kuimba singeli kama hujui, sababu ni staili ngumu ambayo yani inataka mtu ambaye kwanza we mwenyewe uwe amsha amsha. Usije kwa mtu akusinzia afu kaimba singeli, shughuli utaiona. Yeah.
Okay, moja kitu ambacho kinampa msanii motisha, nimeona watu wengi wakizungumzia ni kuhusiana na swala la Tuzo Awards ambazo kwa hapa Tanzania hatuna, zilikuwepo lakini kwa sasa hivi hatuna. Comment yako ni ipi? Unatamani siku moja ziletwe? Kwa sababu nakumbuka hata Harmonize alishawahi kupost kwenye Insta story yake akijaribu kuomba BASATA walete tuzo za muziki kwa hapa Tanzania. Kwako ikoje hii?
Yupo sawa kwa sababu hakuna nchi ambayo haina tuzo zake. Na sisi mimi nadhani kuna vitu vilikuwa vinaendelea ambavyo sio vizuri na ndio maana tuzo zilisitishwa. Unajua haki ni kitu kizuri sana. Mimi napenda kuambia tu kila siku, haki ni kitu kizuri sana. Anayestahili anatakiwa apewe. Lakini tukileta ushikaji, udugu kwenye hivi vitu, lazima tuue sanaa yetu. Kwa hiyo vitu vingi vilikwama kwa sababu watu walitaka kuingiza udugu, ushikaji, ujamaa. Ndio maana vitu vingi vikakwama. Lakini tuwekeni heshima kwa mtu aliyefanya kitu kikubwa au kitu kizuri. Anayestahili kupewa apewe, asiyestahili kupewa anyimwe. Basi hakuna tatizo. Yaani kwa sababu unajua Watanzania wenyewe wanajua mshindi ni nani. Haina hata haja kumnyima mtu. Yaani kuna mtu anawekwa kwenye category ambayo hata haimuhusu. Unaambiwa huyu ni mtumbuizaji bora na kati ya kutumbuiza hawezi. Unajua Kiswahili watu wanashindwa kukielewa. Waandaji wengi wanashindwa kuelewa kitu kimoja.
Na leo tena narudia, baada ya miaka 7 niliwaambia hiki kitu. Kuna mtumbuizaji na watumbuizaji. Mtumbuizaji ni mtu mmoja binafsi, yani msanii yeye binafsi, yeye ndio mtumbuizaji. Watumbuizaji ni yeye pamoja na wacheza show wake yeye. Kwa hiyo anayepewaga zile tuzo alikuwa anapewa mtu ambaye sio mtumbuizaji, watumbuizaji, yani yeye pamoja na wacheza show wake, ambaye huyo mtu ukimsimamisha peke yake kwenye jukwaa ukamwambia perform waburudishe watu, hawezi, anachemka. Lazima akwambie subiri madansa wangu waje. Kwa hiyo yeye mwenyewe hajiwezi. Sasa mtu kama mimi nasimama mwenyewe, unashindanishaje na mtu ambaye mpaka awe na watu wengi? Kwa watofauti wawe wanatofautisha hivyo vitu viwili, mtumbuizaji na watumbuizaji. Kama mnaweka kategori ya watumbuizaji wawekeni, kama mnaweka kategori ya mtumbuizaji tuheshimiane. Ndio maana mimi niliona kama kuna chenga chenga nyingi, nijitoa tu mapema kabla mimi sitaki hivi vitu. Kwa sababu naona ni kitu ambacho yani wanakuweka tu ili mtu wao ashinde. Sasa mimi siishi hivyo. Mimi hata kama mimi sistahili, kuna mtu anastahili kushinda, acha yashinde. Lakini usimweke mtu ambaye hajastahili kushinda hiyo tuzo afu ndio unampa. Ya nini sasa? Kwa hiyo ndio sababu ya Hbaba kuanzisha tuzo zake, Hbaba Family Awards, kwa sababu ya kwamba sipendi kuonewa na sitaki mtu mwingine aonewe, kwa sababu uonevu ulikuwa ni mkubwa sana unaendelea. Na tuzo zilizobakia hapa ni tuzo zangu tu mimi, Hbaba Family Awards, hakuna tuzo zingine.
Okay, kwanza title tu ya hizo tuzo zako ni Hbaba Family Awards, zinaonyesha kabisa kuwa kwa huyu ambaye anakutazama sasa hivi atakuwa amejengea kwamba hii Hbaba Family Awards itakuwa ikitolewa kwa washikaji kama Harmonize labda, Ibra, Killy.
Sijaanza leo, hizo tuzo ni za muda mrefu.
Naona tuzo yako ambayo ulimpa Harmonize watu waliongea sana, tuzo ya mbao na nini.
Tuzo ni kila mwaka mimi natoa, kila mwaka natoa tuzo. Unajua watu washindwa kuelewa kitu kimoja, mtu anayefanya kitu kizuri anastahili pongezi. Ushaelewa? Mimi huwa ni mkweli. Zile tuzo nishawahi kumpa mke wangu kipindi hicho tuko pamoja, nilimpa tuzo. Niliwahi kumpa mwanangu na nikawapa watoto wangu tena. Na hizo tuzo mwaka uliofuata nikaja kumpa tuzo ya heshima Dully Sykes. Yani kwa sababu Dully ni msanii ambaye ametushawishi sisi vijana wengi mpaka kufikia hapa leo Bongo Flava inakuwa ajira, ni kwa sababu ya kaka yetu. Sasa hebu jiulize kama Dully hajawahi kupewa tuzo. Jiulize yani wewe hapo. Na amefanya vizuri mpaka leo anafanya vizuri, hajawahi kupewa tuzo. Kwa kuna mtu tu labda ana kasoro kidogo tu na Dully, kwa anaamua acha nimkomeshe. Sasa unamkomesha yeye ama unakomesha sanaa yetu? Usiweke chuki zako za nyumbani ukazileta kwenye maisha ya sanaa. Usilete ushabiki wako udoto, yani mtu anatoka nyumbani na matokeo na majibu. Tusiishi hivyo. Kwa mimi Dully kutokupewa mimi sikupenda na sikupendezewa, kwa sababu mimi siwezi kuchukua tuzo. Ndio maana mimi nashangaa eti msanii anafika pale anashangilia eti yee, huna akili. Kama umepewa tuzo 5, chukua moja, sema kwa niaba ya Dully Sykes, kaka yetu ambaye ndo ajira leo mimi naishi kwa sababu ya Dully, namuomba Dully aje hapa ama mwakilishi aje hapa, nampa hii tuzo moja mimi kwa heshima. Ningekuona we ni mtu wa maana. Lakini eti mtu anachukua tuzo anashangilia, kaja kukosa eti tuzo mbaya. Zikaandikiwa barua, maneno kibao na nini. Tusiishi hivyo. Sio kila kitu wewe baba, kila kitu kina wakati wake mzee baba. Kwa mimi niliongea kipindi ambacho mimi nafanya vizuri. Nikawaambia kwanza, nishagawatangazia sina mtu wa kushindana naye kwenye jukwaa, kwa sababu nishaenda Kenya, nikaenda Uganda, nikaenda Rwanda, nikaenda Burundi, nikaona kabisa sina mtu, nasimama mwenyewe kwa sababu kote naenda peke yangu. Sasa leo nakuja kunishindanisha na mtu ambaye anategemea dancers, afu ananiambia mimi nishindane naye. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Yaani huwezi kumchukua Michael Jackson uje umshindanishe tena msanii ambaye yeye anategemea dancers. Ushaelewa, ni vitu viwili tofauti. Yaani mimi sijifananishi na Michael kwa sababu simbi kama yeye wala sichezi kama yeye. Na maanisha anavyotawala jukwaa yeye kama yeye, yani binafsi Michael Jackson akisimama yeye anaweza akaimaliza show peke yake bila hata dancers. Ndio ninachomaanisha. Kwa hiyo watu watende haki, ni msingi bora. Zile tuzo zangu baada hapo nilimpa Ria Mahali, msanii bora wa movie, director bora nikampa Julie Tax kwa sababu ni director bora wa movie ambaye kafanya movie ambazo ndio leo watu wanafanya movie, ndio leo watu wanahangaika na movie, lakini hawajawahi kumuita hata siku moja, hata mwaliko kwenye tuzo za filamu Tanzania. Mwaliko tu hawajawahi. Tuzo ya heshima tu hawajawahi. Yaani mtu ambaye kapigania sanaa ya filamu mpaka kuwa hapo, Masaradini, Mtemi nini, hajawahi hata kualikwa, hata kuitwa. Hamjistukii nyewe waandaaji wa filamu, hamuoni aibu? Kwa hiyo kwa sababu anatokea Mwanza hamwezi kumuita.
Kwa hiyo kama basi sanaa iko Dar es Salaam, basi mtuambie watu turudi majumbani, turudi makwetu, kwa sababu ubaguzi hatuutaki. Sisi wote ni Watanzania, ubaguzi hautakiwi. Hii ni sanaa, watu wana vipaji vyao. Ukimpa heshima yule leo, hata ukampa tuzo heshima, Watanzania wataona ni sahihi kweli. Kulikuwa kuna movie inayofanya vizuri kama Saladini, huo ndio kweli, kila mtu anajua. Hao hao ambao leo ndo wanatoa tuzo ndio walikuwa mashabiki wa hiyo movie ya Saladini, alafu leo wanajifanya hawamjui yule mtu. Ni sahihi? Kwa hiyo angekuwa anatokea Dar es Salaam sasa hivi ana tuzo 30 ama 40. Tusiishi hivyo. Tuitendee haki sanaa yetu, tuzitendee haki tuzo zetu, tutendee haki wasanii wanaofanya vizuri, sababu kila kitu kina muda wake. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi tuzo sijaanza juzi, na Harmonize wakati anatoa Uno nilitoa tuzo kwa sababu ya ule wimbo tu wa Uno. Yaani kwanza heshima yeye kuweka jina langu kwenye wimbo. Kwa heshima, sababu alinipigia simu akaniomba. Wasanii wengi hawana adabu kwenye kutumia jina la mtu. Unapotaka kumkashifu mtu, kuna busara zinatakiwa zifuate. Either mimi nikubali ama nikatae. Kama kitu kiko sawa niimbe, lakini kama ni kwa kunishushia heshima yangu, hutaki kuniimba. Kwa yeye alivyoniomba, nikasikiza anataka kuimba, nikaona yuko sawa. Ngoma ile pale. Kwa mimi nilitoa tuzo sababu ile sio tuzo inatoka sehemu nyingine, ni Hbaba Family Awards. Usiumie. Kama ndugu yako unafikiri anaweza kuchukua hiyo tuzo, akifanya vizuri nitampa. Kwenye kipengele ambacho mimi nahisi huyu hapa akafanya vizuri. Uno ilikuwa habari ya mjini. Ogopa sana mtu katoka sehemu ambayo kuna ukubwa zaidi, afu kaja kujitengeneza yeye, alafu kawini. Mheshimu sana. Na tuzo ya pili nilitoa siku ya album, kwa sababu nilisikiliza Afro East nikaona kabisa ni album bora kabla. Sawa, yani nataka tu niwaambie watu stoi baada, natoa kabla. Na ndio maana wengi mpaka sasa hivi wanakuambia Afro East ni album bora. Ni uongo. Sasa kwa nini mimi sasa niliona? Kwa nimeona nikatengeneza, tuzo yangu usifananishe na tuzo za kijinga. Kwanza mtu anapokuja kuzungumza kitu ambacho hana hata akili, unasema uzalendo kwanza ni upi? Afu mtu anakuambia eti tuzo ya mbao. Mbao zinatoka wapi? Baba yako wewe ndiye anadili huko mashambani, ameweka miti mingi kwa sababu ya mbao. Acha mimi nitengeneze mbao kwa sababu mimi namsaidia baba yako kupata soko la hapa na la nje pia. Mimi natangaza utalii wangu wa Tanzania. Kwa nilichokifanya mimi natoa tuzo ambazo hata hapa wengine hawana. Natengeneza tuzo kubwa. Ile tuzo uangalie juu ina ramani ya nini? Ni Afrika. Kwa hiyo nilimtabiria mazuri Harmonize, na leo amekuwa msanii mkubwa Afrika na anafanya vizuri. Kwa hiyo tu sio tunakurupuka tu kwenda kujaji vitu sababu ya ushabiki. Mimi naamini kama wewe ni shabiki wa timu nyingine, kashabikie timu yako. Usihangaike na mtu mwingine. Hupati dhambi. Lakini kama wewe unahisi mimi niko na mtu mwingine, niache, si ni mimi? Unapungukiwa nini?
Tukibaki hapa kwenye tuzo ambazo tunazungumzia, umemtaja Dully Sykes ambaye kama ambavyo umesema hajapokea tuzo yoyote mpaka sasa hivi, na ikiwa ni moja ya watu ambayo ameweza kukuza muziki wa Bongo Flava kwa kiasi fulani, ameweza kuwashawishi watu fulani kufanya muziki wa Bongo Flava. Tukibaki hapo, niliona kuna waraka mrefu sana ambao ulikuwa ukitembea kwenye Instagram ambao uliandikwa na watu, nadhani sijui ni nani, ila niliona ulipostiwa kwa Soudy Brown. Ukimwomba Dully Sykes awakutanishe Diamond Platnumz pamoja na Harmonize ili waweze kutoa zile tofauti zao, kwa sababu tunaona zile shows ambazo wanazifanya Marekani, tunaona zikipostiwa baadhi ya clip watu wakiwa hawajajaza timu fulani, lakini pia tunaona na upande huu nao kuna clip zinapostiwa akiwa hazijajaza kabisa. Watu wakasuggest Dully Sykes akutane nao, aongee na vijana wake ili mambo yawe vizuri kama kina Burna Boy na Wizkid. Hii kwako unaionaje?
Mimi sidhani kama wanakosea. Ushaelewa? Wanakosea. Wizkid hajawahi kudili na Burna Boy hata siku moja. Na Burna Boy hajawahi kudili na Wizkid hata siku moja. Tatizo la sisi hapa, kuna watu wanataka kudili na wenzao. Ndio tatizo. Kwa nini msiliseme tu, yani kuzungumzia ukweli? Msitafute mchawi na wakati tunakijua kinachoendelea. Kila kitu, yani kila kitu tunakijua. Wewe lini umesikia Burna Boy anamsema vibaya msanii yote, tuseme hata Davido? Lini umesikia? Sasa kama watu wanaheshimiana, kwa nini mtu asiende kumsupport kwenye show yake? Lakini wewe ukiwa mkubwa ukashindwa kumheshimu mdogo, heshima haiwezi kuwepo. Sababu kila kitu na muda wake. Hakuna ugomvi. Ugomvi ni kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna msanii wao huo upande wa pili anafanya hivi vitu kitoto sana.
Wakati anaposti kuhusu Harmonize na show zake za Marekani, alikuwa anafikiria nini? Kwa sababu msianze kutafuta watu wanaomaliza, mnaanzisha wenyewe, mlimalize wenyewe. Kwa hiyo wakati Harmonize anafanywa mabaya, ile timu inaposti, hawakulalamika watu. Na watu walikaa kimya kabisa. Kwa ndugu yao kukosa watu, tumeposti ndio kosa. Isiwe hivyo, isiwe hivyo, mheshimu kila mtu. Tuheshimiane, sio mtu mmoja akifanywa kitu ndio tujifanye kama vile yani yeye ndiye anatiaga huruma tu. Anatia huruma vipi? Sio muda wake. Kila kitu na muda wake mzee baba. Kwa hiyo mimi ningefurahi sana kuona kwamba yule mtu aliyeposti kuhusu Harmonize angeposti kwa nia njema. Lakini kwa kuwa aliposti kwa nia mbaya na akawaaminisha Watanzania kwamba labda Harmonize hakupata watu, mimi nikamwambia wewe usiseme mtu hajapata watu. Harmonize kapata watu. Show za kule ni ngumu. Kwanza tunatakiwa tumheshimu Harmonize cha kwanza. Ndio msanii wa kwanza aliyefungua pazia baada ya lockdown, ndio msanii wa kwanza kutua Marekani kwenda kuperform. Kapewaje hicho kibali? Kapataje visa kwenda kule? Tunatakiwa tumheshimu. Wangapi wamedunda? Hata mtu wenu alidunda. Yes, ndio maana alikuwa anasogeza tarehe mbele. Sasa ile heshima mtu ukimheshimu inatosha. Kaenda kuwakilisha nchi, kaenda kutuwakilisha sisi wa Tanzania. Unamsemaje vibaya? Kwa hiyo wao wanapenda kusema wenzao vibaya. Majuzi walikuwa wanalalamika, Mwijaku kakosea, ameamka eti amkeni amkeni, eti ni kosa. Sasa wao walivyoenda Harmonize, kwa nini walianza kumsema vibaya? Wanataka nini sasa? Ndugu yao kaenda. Clip sasa hivi dunia ni nyepesi mzee babu, ukipiga show watu wanarekodi. Mbona vitu vipo? Lakini mimi nilivyotumia zile clip nikasema hapana, niweke uzalendo kwanza. Sikuzipost. Ikaenda nikaona tena ndugu yao anamshambulia tena Harmonize. Nikasema hii nini? Ya kwanza hapo tuseme bahati mbaya, ya pili tena. Haya poa, nikatulia. Akapiga na ya tatu, nikaona sasa huyu amedhamiria. Kwa hiyo yeye anajua pa kumuumizia Harmonize, hata kama kajaza, atafute sababu kwamba hajajaza. Sasa ngoja nimuonyeshe ndugu yake show ya kwanza kupata watu, ya pili kupata watu, na ya tatu kupata watu, lakini watu tunazo na tumekaa kimya. Sasa inafikia hatua mpaka videographer wako anapigwa jukwani, yani anatolewa.
Rukambo.
Anatolewa. Na wewe uko pale. Haiji kutokea, yani unajua lazima tupendane, mwenzio anapopata tatizo tuungane kwa pamoja. Lile ni tatizo kwa sababu pale sasa wangechelewa dakika mbili ule alikuwa na kabo ule, angejinyea pale. Kwa sababu kuna jamaa alikuwa amemtia kabali moja hatari sana kweli kabisa. Mimi nikwambie, yeye mwenyewe alitia huruma. Yaani ukiangalia ile clip anatia huruma. Sasa kwa nini? Kamsaidieni kwanza ndio muendelee na kuperform. Unaweza kushangaa unamaliza kuperform mtu kazima na hajaamka moja kwa moja. Ya nini? Kwa hiyo nimesema vile sababu ya kwamba mkitaka uzalendo muwe na nyinyi wazalendo wa kwanza.
Okay, Hbaba, nimenoti kitu kimoja ambacho umekizungumza hapa kuwa wewe ni mtu ambaye unapenda kukosolewa na pia umekuwa ukiwakosoa pale ambapo huwa wanakosea watu wengine. Nimeona kitu ambacho kina trend sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ambacho kimekuwa kikizungumziwa ni kuhusiana na ALIKIBA pamoja na Shilole. Nadhani ni mfuatiliaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii. Na unajua from A to Z kile ambacho kilitokea kwa sababu tumeona kwenye mitandao. Unadhani ALIKIBA alikuwa anakosa kusema vile hakumwalika Shilole, ili hali tuliona post yake pia kwenye Instagram ambayo aliposti, kwa sababu pia tuliona pia Shilole aliweza kuhudhuria siku ile na tuliona pia aliweza kutoa neno lake pale kwenye siku ya usikilizwaji wa album yake?
Mimi kwanza nataka tu niseme kitu kimoja. Unajua msanii anapoandaa jambo lake hawezi kukumbuka watu wote kualika. Na hata kama ukialikwa na mtu wake wa karibu, si kosa, sio mpaka yeye akualike. Hivi mimi na wao, yani mimi na wale watu ambao walienda pale, vuta miaka mitatu nyuma iliyopita, nani alikuwa karibu na ALIKIBA? Mimi ndo nilikuwa karibu na ALIKIBA. Mpaka show tunapanda pamoja mimi na ALIKIBA. Tuna perform mpaka ngoma zake tuna perform pamoja mimi na yeye na Abdu. Kiba mimi ni mshikaji. Lakini sikualikwa, mbona mimi sijakasirika? Mheshimu mtu. Kiba ni mkubwa, hawezi kujibishana na Shishi. Na Shishi ni mkubwa kwenye ukubwa wake yeye, lakini hawezi kushindana na Ali. Hapo wanabishana vitu ambavyo mimi kwa upeo wangu kabisa nachokiona pale tunaweka utani wa makabila.
Kama wao hawajui, kwa sababu kanda ya Ziwa anatoka Shilole na Ali pia mbali na Kigoma pia ni mtu ambaye kazaliwa Dar es Salaam. Kwa kuna kautani kidogo, lakini tusindekeze utani pia. Twende kwenye serious issue na kumheshimu mtu na kuheshimu kitu alichokifanya. Mwenzio alikuwa na launch album yake na ni nzuri album yake. Umeenda pale kama hata kama hujaalikwa, lakini wewe kufika tayari wewe sasa ni mwalikwa. Kitendo cha wewe kufika tayari wewe sasa ni mwalikwa. Sababu kama hujaalikwa ulifuata nini? Ungekaa nyumbani, mbona sisi hatukwenda? Kwa hiyo kama umeenda, umedhamiria nimeenda, kamsupport tu. Na yeye alichozungumza ni kwamba alizungumza kile ambacho, yani mimi nahisi kosa lake kusema kwamba hayupo karibu na yeye. Ule ukaribu wa wana ndio umeleta tatizo. Sababu alisema kwamba mimi na Shishi hatupo karibu sana. Kwa angekuwa karibu naye sana, ina kwamba hasingezungumza vile. Na ukaribu ni kwamba Shishi dada yetu hana tatizo na Kings Music, hana tatizo na Konde Gang, hana tatizo na Wasafi. Ila Shishi kwa upande wake kibiashara pia hawezi kuwa na matimu na matabaka, ndio maana anajitoa huku, anajitoa huku, anajitoa huku. Lakini mtu akijitoa pia muheshimu. Unajua mtu kuja kukusupport pia ni heshima pia. Lazima tumuheshimu. Kama Shishi alikuja, muheshimu tu. Kwa sababu kaja akajitoa, kaja kukusupport. Muheshimu. Pia Ali, mtu anapokuja kama vile, haina hata haja kwenda sasa kumzungumzia vile. Kwa sababu ile jambo lilikuwa lishaisha, lakini hata kama tu alikuuliza, ulikuwa unaweza kusema yule ni dada yangu, kwa kuwa alikuja nimeheshimu sana, kwa sababu kama hakualikwa na akafika, ni heshima kubwa sana kwake. Kwa sababu sijaona ile issue ya kwamba ilete utofauti wa kwamba labda fulani namzidi hiki, mimi namzidi hiki, mimi namzidi hiki. Hapana. Hapana. Ali ana maisha yake binafsi ambayo hapendi kujitangaza, lakini ana maisha mazuri. Shishi na wewe una maisha yako mazuri ambayo haupendi kujitangaza, hata kama tunajitangaza yale ni maisha yako wewe binafsi, wewe mwenyewe una maisha yako pia mazuri. Kwa hiyo kuna mtu unaweza kumuona hajafanya kitu ukahisi mko sawa, si sawa. Yani kwa upande wangu mimi Shishi hawezi kulingana na Ali hata kidogo. Ni ngumu sana kimaisha na kitu chochote ni ngumu sana. Heshima, mtu apewe heshima yake. Mimi najua maisha ya Ali, ndio maana nimesema hivyo.
Shishi anasema amemzidi hadi kila kitu, hata followers Instagram na nini. Tunaona juzi alisema hivi.
Baba, kuwa na followers Instagram sio ukubwa wa sanaa. Ushaelewa? Youssou N'Dour ndio mwanamuziki namba 1 Afrika, mwenye pesa na mwenye maisha mazuri. Ana followers 200,000 na kitu. Ndio mwanamuziki bora Afrika, ndio baba yetu, ndio mlezi wetu wa sanaa ya Afrika. Ana 200,000 tu. Tanzania kuwa na followers sio ukubwa. Usije kuhisi followers ndio ukubwa. Followers kwa Tanzania wa Instagram bado.
Lakini pia tuliona mume wake anasema kuwa ukimtoa Diamond kuwa na pesa nyingi, anayefuata kwa wanawake ni Shilole.
Yeye kasema yuko sawa, si yeye katamka. Yuko sawa, na mimi namuunga shemeji yangu yule. Unajua mimi ni Msukuma, namuunga mkono kwa kile alichozungumza yeye, lakini kuna kitu kinaitwa ugomvi wa msanii kwa msanii. Hutaki kuuingilia. Kwa sababu ya kitu hiki kimoja. Mapenzi yana mwisho. Mapenzi yana mwisho. Na mapenzi yakiisha, kuna siku utajikuta labda unataka kufanya kazi na wale watu ambao labda wewe uliwasema vibaya. Kwa hiyo mapenzi yasimame kwenye mapenzi, kwenye tatizo mwache mwenye tatizo asimame na mwenye tatizo mwenzie. Ndio maana huwa nasema kitu kimoja, ni sawa sana yule dalali wa ma TV yule wa Kariakoo. Yeye anatangaza TV dalali, sasa yule watu wakinunua TV na apate percent na nini, ndio kelele zinakuwa nyingi. Yule sio mwanamuziki. Kwa hatuwezi sisi tukajibishana na mtu ambaye sio mwanamuziki. Alishatoa ngoma gani?
Lakini anasema kama manager
Wa msanii gani?
Shilole mwenyewe.
Nimehama mada.
Okay, huko umeshatoka.
Huko nishatoka. Nimekwambia hivi, shemeji kama shemeji hana tatizo kwa alichokizungumza. Nimesema hivi, kuna mtu mmoja ni dalali wa ma TV yuko Kariakoo. Anatupigia kelele kila siku, njoo nunue TV, njoo nunue TV, sijui nini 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 nini. Kelele zimekuwa nyingi. Lakini huku akijitapa ana maisha mazuri. Huku akijitapa bosi wake ana hela, sijui anampa hela, sijui amnunulia magari. Sasa hizo kelele za nini tena? Mambo ya udalali wa TV unatoka wapi? Kwa hiyo yule angekuwa mwanamuziki sawa, tuna uwezo wa kujibishana naye sisi, lakini sio mwanamuziki. Kwa hiyo atuache kwenye kazi yetu sisi ya muziki.
Au machawa wengine wanatakiwa kupanguliwa sababu hawana maana, wanampoteza bosi wao. Wanamjaza ujinga, wanamjaza uongo, wanamletea stori za uongo ili waweze kuishi kula. Tatizo. Baba Levo ni mwanamuziki. Alitoka Kigoma akaja Mwanza, tukampokea pale, karekodi ngoma yake ya kwanza Mwanza wakiwa na kundi. Wamemaliza akarudi Kigoma, baadaye ndo kaja Dar. Lakini anaongea kama mwanamuziki. Kuna muda namsikiliza kwa sababu kuna muda anaongea vitu vya msingi na kuna muda anakurupuka. Ndio maana nasema hivi sasa hivi awe makini sababu kuna vitu vingi anaongea anamharibia Chibu. Awe makini, aongee mazuri ya Chibu. Usihangaike kwenda kutukana watu. Wewe zungumza mazuri ya kwake basi. Kuna tatizo gani? Kwa hiyo nimesema hivyo nikiwa na maana kwamba kuna muda tusibishanie vitu ambavyo sisi havituhusu. Kwa mfano mimi mwanamuziki nikijibishana mwanamuziki mwenzangu sawa. Shishi na Ali wanapishana sehemu moja. Ali ni mwanamuziki. Shishi ni mwanamuziki na mfanyabiashara. Na Ali ni mfanyabiashara na ni mwanamuziki. Tena biashara za Ali ni za pesa nyingi. Za pesa nyingi sana. Yaani katika mtu ambaye amewekeza kwenye ardhi, usiache kutaja jina la Ali. Katika mtu ambaye amewekeza kwenye ardhi, usiache kutaja jina la Ali. Ndio maana mimi napenda watu wa vile. Ndio maana mimi namheshimu Ali kwa sababu anafanya vitu vya msingi kwenye kuwekeza kwenye maisha ya baadaye. Kwa hiyo hiki ambacho kimetokea juzi, mimi kwa upande wangu nilikuwa naona tu ni kwamba hata Ali hataki kuzungumza kwamba sijui kuna 1 2 3, no. Shishi kaongea, Ali kaongea, lakini sehemu moja mimi sikupenda tu kwamba hata kama ulikuwa unashindana na fulani, watu wanakudanganya, hutomuweza sijui nini na nini na nini na nini. Si kauli nzuri. Si kauli nzuri. Yaani kwa msichana kuna kauli za kuzungumza. Usizungumze kiushabiki, labda kama unataka kukaa na ule mtu karibu tena, nyinyi mrudi tu mkae karibu, lakini usizungumze kwamba huyu hamuwezi mtu fulani. Baba, ngoja nikwambie kitu. Ali anaimba. Ali ni mwanamuziki. Unatakiwa muheshimu tu. Ushaelewa? Ukienda kwenye swali eti anashindana na fulani na kati Ali ndiye alikuwa anamsaidia huyo msanii. Hivi kweli inaleta maana? Ali ni mtu wa kwanza kumsupport huyo msanii wenu sasa hivi. Hasa kama alikuwa ana nia mbaya, singempotosha tokea zamani. Mbona alimuonyesha njia? Ndugu wangu, pita hapa, pita hapa, pita hapa, pita hapa. Na ndio maana hata Dai mwenyewe hawezi kumuongelea vibaya Ali, anamheshimu. Ali ana mchango wake pia kwake. Ushanisoma? Sasa kwenye maisha siku zote lazima ujue unachokifanya ni nini. Usikurupuke tu ndugu yangu. Unapoongea kitu kama tu umekosea, dada yetu, ulichozungumza uko sawa kwa upande wako, lakini pia kuna maneno mengine ongea subiria kidogo, kwa sababu kwa heshima yako na biashara yako yanaweza sasa kukuharibia.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.